Fanyaje? Imekuzukia. Sasa tuje namba moja. Mungu alisema ufalme wa Mungu utahama kutoka kwenu utakwenda katika taifa lingine. Kipindi kingine hakulisema, lakini imeshajulikana. Sasa nini jamani? Ukisoma sasa, hapa ndipo kuna kazi. Naweza kukufunza sasa? Ukisoma hapa ni Mathayo 21:45. Ukisoma katika Yeremia 50 mstari wa 20, 19 mpaka 20, hapa inazungumzwa Israeli ikimaanisha kanisa, sawa? Lakini point ilikuwa ni level ya nani? Ya mwana, sawa? Nanielewa mpaka hapo? Ukija katika Ibrania 8:10 mpaka 12, hapa inazungumzwa Israel, lakini ikimaanisha nini? Kanisa. Kilichokuwa kinazungumziwa pia hapo ni nini? Mwana. Jamani, mpo? Haya, ukija katika Isaya 19 mstari wa 25, hapa anazungumziwa Israeli kwamba ni taifa takatifu ambalo ni urithi wa Mungu, sawa? Lakini hapa ni level ya nani? Ya mwana. Sijui mnanielewa ninachofundisha hapa leo eh? Haya, katika Yohana 9:28, Israeli ilimkataa mwana, sawa? Mwana naye tunaona katika Mathayo 21:43 akihukumu Israeli ambaye level ya mwana. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima sasa itangazwe rasmi kwamba ufalme umehama, ambaye ni level ya baba, sawa? Kwa hiyo Tanzania ni level ya baba. Alafu hapa nikisema bwana ni asilimia ngapi? 100, asilimia 100, asilimia 100. Hapa pia asilimia 100. Hapa ni zaidi ya asilimia 100. Usiniulize maswali mengi, ni neno linasema hivyo, wala sijatunga. Sijatunga. Sefania 3:10, nenda kasome, nathibitisha hivyo. Na pia ukipenda pigie simu Moses Selulo. Ingawaje alikuja akaambiwa lile kanisa ulilosema limeshatokea, akakataa. Akasema nilikuwa nafikiri nakwenda hapo panaitwaje Afrikani. Yeye alikuwa nafikiri naenda hapo. Unafahamu? Unamfahamu? Alipoona sio pale akasema, mimi nilikuwa najua naenda Afrikana, sio Makongo. Unamfahamu huyo mzee? Na? Umeelewa lakini? Mbona kama umeelewa? Mvua inanyesha nje kama inaonyesha nini?
Siruhusiwi kuminya hii, usiongee hii, ongea, haziruhusiwi. Mnanipata eh? Kwa hiyo Mungu awatie nguvu kuamini kwamba tumehamia zaidi ya 100% leo rasmi, na ufalme wa Mungu umehamia huko. Ndio na mvua unaona inanyesha kwa maana ya neema ya Mungu peke yake, kwa sababu tangu tumeongea mambo haya hakuna ibada iliyowahi kuendeshwa kwamba ufalme umehama rasmi. Hii ndio ibada ambayo imeendeshwa kwamba ufalme umehama rasmi. Ndio maana hata nilipowaambia walete malimbuko hawakuleta, kwa sababu hakuna ibada waliowahi kusikia ikihamisha nini ufalme. Lakini pia majira ilikuwa bado ni leo, kwa sababu usingeweza kuhamisha wakati bado hujatoka kwenye level ya asilimia ngapi? 100. Ilikuwa haiwezekani. Ilikuwa lazima utoke kwenye 100%, asilimia ya ngano pevu, asilimia ya upendo. Maana hii 100% ni zaidi ya I love you hapo. Ndio, kwa sababu huu ni upendo wa Mungu ambao utakupa kufanya chochote. Upokee. Hii ni zaidi ya ule upendo wa agape. Hii hapa. Ndio. Shika neno, tumepewa neema kubwa. Hii ni zaidi ya shule, kwa sababu huwezi ukaikuta kwenye development studies. Hii ni zaidi ya shule ya kawaida. Mnanielewa jamani? Mzee wa TASAF, inabidi mbadilishe mitaala. Hili ni mpango mkakati badilika. Ndio. Shika neno. Hata wewe mpango mkakati wa familia yako inabidi ubadilike, kwa sababu umehamia zaidi ya ngapi? Na wote utaona wakija, sijui mtawaweka wapi. Hamtaki kupanua vyumba wafikie huko. Si ndio? Panue mahali watakapofikia nyumbani kwenu, watawalipa jamani, hawatalala bure. Mnunue na magari mazuri ya kuwapokea airport sasa hivi. Sawa? Unanunua ya familia, lakini na minibus unaiweka standby ya kupokelea wageni. Uanze kujenga nyumba ambaye kidogo kidogo unaweka na jiko la gesi humo ili wakija wajipikie. Wafundishe, lakini kwanza mara ya kwanza pika ndizi, viazi. Sio tena uanze kupika chocolate. Chocolate wanaijua, wamekuwa wanakula tu chocolate. Hapo inabidi ujifunze kupika viazi mviringo, viazi vitamu, matoke. Sawa eh? Wanakuja. Wanakuja. Baada ya hapo sasa wataishije? Si lazima waje. Walisubiri tuende mahali ambapo hawajawahi kupasikia shuleni. Hawajawahi kusikia kwamba kuna zaidi ya nini? Ya 100%. Na huyu zaidi ya 100% anameza ile mifumo yote ya 100%. Sasa inabidi waje. Kwa hiyo inabidi sasa hivi uwe makini, hata kama huelewi ulazimishe kuelewa sasa hivi. Shika neno, tumepewa neema kubwa ya kutisha. Simama tumshukuru Mungu. Kwanza uanze ushukuru kwa sababu uwanja wa mapambano umefanyaje? Umeondoka ndani yako. Utaongea tena eti machale, nina machale leo, utaongea tena hivyo. Mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu sasa siangalii tena kuta ngapi? Kuta nne. Mshukuru Mungu pia kwamba kweli kweli nafsi ya kwanza ya Mungu Baba iko ndani yako. Na mshukuru Mungu kwamba mti wa ujuzi wa mema na mabaya hutakutana nao tena. Na mshukuru Mungu kwamba zaidi ya ufahamu uliokuwepo katika Adamu Umeupokea asubuhi ya leo. Una furaha. Kwa hiyo utaanza kuvumbua vitu vya ajabu kabisa ambavyo havijawahi kutokea. Mwambie Mungu namshukuru Baba kwa damu yako na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe asubuhi ya leo. Ninakutukuza kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea. Ubarikiwe ni Bwana, uhimidiwe, usujudiwe. Baba, nakupenda kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo naendelea kututendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Hakuna kama wewe. Ninakubariki na kuhimidi na kusujudia kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo umetutendea. Jina lako libarikiwe. Tunakushangilia maana umetupeleka zaidi ya 100% kwa ufunuo umehama kwa damu yako. Hii imekuwa kubwa kabisa hiyo. Sema Mungu Baba, tunalibariki jina lako kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya ufunuo huu wa ajabu. Tunakushukuru kwa kuwa ufalme wako umetoka kwenye kiwango cha 100% kilichozoeleka na leo umeuingiza zaidi ya 100% mahali ambapo kila mmoja lazima aje kujifunza. Tunakushukuru asubuhi ya leo hata kwa ajili ya taifa la Tanzania. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa ajili ya Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli pamoja na familia yake, na wao tunawahamishia mahali hapa ufalme wa Mungu ulipohamia mahali pa zaidi ya 100%. Yeye, makamu wake, waziri wake mkuu pamoja na waziri wa mambo ya ndani, tunawahamishia mahali ambapo ufalme wako umehamia zaidi ya 100%. Tunakushukuru kwa ajili ya baraza la mawaziri, na wao tunawahamishia mahali ambapo ufalme wako wewe umehamia zaidi ya 100%, mahali ambapo maajabu yanafanyika, mahali ambapo hakuna magonjwa, hakuna umaskini, mahali ambapo hakuna udhaifu wa aina yoyote. Hata manaibu mawaziri na makatibu wakuu pamoja na manaibu makatibu wakuu na maafisa wote waandamizi ambao wanafanya kazi mbalimbali, wanasimamia sera mbalimbali na sheria mbalimbali, kila kitu chao tunakihamishia mahali hapa pa zaidi ya 100%. Tendaji wote tunauhamishia mahali pa zaidi ya 100%, hata kuamini kwao na kumpokea Mungu Baba tunakuhamishia zaidi ya 100%. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakuu wa tarafa, wakuu wa kata, wakuu wa vijiji, wakuu wa kaya na mitaa, wote tunawahamishia mahali pa zaidi ya 100% ili waweze kuyatenda yale ambayo yalikuwa yameshindikana mahali pa 100%. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya Bunge la Tanzania, hata sheria wanazotunga nazo ni za zaidi ya 100%. Utendaji wake, utekelezaji wake utakuwa zaidi ya 100%. Wabunge wote, majimbo yote wanakotoka, tunahamishia zaidi.